Babu na mama, mtakapokaa naye, unafanya kazi gani?
Mimi kazi bodaboda au dereva bajaji.
Tafuta biashara, sawa? Tafuta biashara ya kufanya, sawa? Mkiwa tayari kazi anataka kuifanya biashara, mimi nitamsaidia mkuu wa wilaya, sawa bwana? Tunataka ulee mtoto sasa na mke.
Mimi kazi ya bodaboda.
Karibisha ndani ya wilaya ya Kigamboni. Kama mnavyofahamu, tumekuwa na operesheni nyingi tunazozifanya za kuhakikisha tunaimarisha ulinzi na usalama ndani ya wilaya ya Kigamboni, mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla na nchi nzima kwa ujumla. Leo nimewaita rasmi kutokana na matokeo ya operesheni mbalimbali zinazofanyika ndani ya wilaya ya Kigamboni za kuhakikisha tunadhibiti wizi, vibaka na matukio mengine yoyote ya uhalifu ndani ya wilaya ya Kigamboni. Na niseme leo nimeamua kuwaita kwa sababu tumepata fursa ya kijana wetu ambaye anaitwa Salum Aweso Salim. Alikuwa anashiriki kwenye matukio haya ya wizi na matukio mengine ya kihalifu, lakini kutokana na shughuli hizo na kutokana na familia yake akakaa akajitafakari na ushauri mzuri wa familia, lakini kutokana na hali ya operation zinazoendelea ndani ya wilaya yetu ya Kigamboni, akaona kwamba ajisalimishe kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo wakafika kwa OCD na tulitarajia kuwapata vijana wawili, ambaye mmoja ni huyu Salum Aweso Salum, yeye ana miaka 23 na ni mwananchi anayeishi kata ya Mji Mwema ambayo iko wilaya ya Kigamboni.
Jina naitwa Salumu Uwesu. Nimekuja hapa kwa nia ya kujisalimisha kwa uhalifu niliokuwa nafanya. Kwa umri wangu nimeona bado mdogo, afu nahitaji kufanya maisha mengi nipate kujielewa. Nimeona kwa uhalifu niliokuwa nafanya kuna watu kibao ambao walikuwa marafiki zangu, kwa sasa hawapo. Wengine wapo jela, wengine wametangulia mbele za haki. Kwa hiyo mimi nimeona kwamba uhalifu haufai, afu hauna faida yoyote, bali kujitia hasara na kutia hasara familia yangu. Nimeweza kutuliza akili yangu na kujisalimisha kwamba kwa kuona kwa uhalifu haufai, nahitaji kuwa raia mwema kama raia wengine, na nishughulike na kazi, nipate hela kihalali, nipate kukaa sehemu kwa usalama zaidi. Na nia ya kuwaita nyie hapa imadi habari hii iweze kutambaa kwa kila mtu alioniona mimi mbaya, nilomfanyia ubaya, aweze kunisamehe na nisamehe kwa kila binadamu wote alokuwa Kigamboni hii na popote sehemu nyingine. Na sipo mimi tu, kuna mwenzangu ambaye alikuwa anahitajika aje naye, sema kwa bahati mbaya kakosekana, alikuwa hayupo, na kwamba simu ndio ilifanya tumkose. Kwa mimi naweza nikaomba nikasema asante kwa kusamehewa, mradi nipate kuishi maisha mazuri na niishi kwa usalama. Na vile vile pia kwa kuwa mambo haya kwa ajili ya kufanya, nishakimbia sehemu kibao, nishaenda mbali, nishaenda sehemu zote, lakini kila wakati ninavyozidi kwenda na kila siku nasikia Hamisi, afande Hamisi kaja. Kila nitapoenda kwenda, nishaenda sehemu kibao, nishaenda Bagamoyo, nishakaa Mbagala, nishakaa Mkuranga. Bali hazipiti siku tatu, haipiti wiki, lazima nitaambiwa afande Hamisi kaja kuniulizia. Kwa hiyo nikaona haina budi ya kukimbia, serikali kubwa, kila ninapoenda serikali naikuta. Nikaona bora nijisalimishe, nikawa nimtafute mama, nimwambie apate kunileta kwa afande Hamisi na kwenda kituoni kujisalimisha. Nikaja kujisalimisha kwake na nikaenda kwa mkuu wa OCD Kigamboni, kapata kuongea na akaniambia nihitajike kuja kwa mkuu wa wilaya pale nipate kuchukuliwa maneno mawili matatu na kuulizwa maswali madogo madogo. Kwangu mimi kwa vijana wenzangu naomba kwa uhalifu sasa hivi haufai, bora wawe kama mimi tu kuja kujisalimisha wapate kuishi maisha salama. Mimi kilichonishawishi ni vikundi tu vya kukaa maskani, kukaa sehemu vikundi vikundi, ukaongea hili, ukaongea hili, ukaongea hili, nakuta nashikana akili, ndo nafanya hivyo vitu.
Mimi naitwa Lucy Jackson, ni mkazi wa Mji Mwema. Mimi ndo mama yake Salumu. Mimi sina mengi, nashukuru mwanangu kajifahamu, kajielewa nini nafanya nini na nini naelekea wapi. Kaamua kujisalimisha. Kweli mimi nashukuru kwa kujisalimisha kwake, na mimi nimekuwa na amani. Nilikuwa sina hata amani. Nishakujaga hapa kumlilia mama, akaniambia mwanao mlete. Kweli nikamtafuta babu, alikuwa na bibi yake. Mwambie sababu anaitwa huko kwa mkuu wa wilaya, huyu anamuogopa Afande Hamisi. Mimi siwezi kuja, mama anamuogopa Afande Hamisi ataniua. Basi nikamwambia wakuu huko ukija ndo kwenye usalama, huyu atakuja kukutetea. Akasema atakutetea, akakataa kata. Ila akakimbia, alipofika mwenyewe tu naenda wapi? Na kila napoenda Afande Hamisi ananiona. Bwana tu nirudi nyumbani, akaniambia mama naomba nipeleke kwa Afande Hamisi. Nikajisalimisha, nikamwambia kweli kweli. Nikaenda kwa Afande Hamisi. Akaniambia je, usije peke yako, nataka nimuone mwanao. Nikamwambia sawa mwanangu. Nikamwambia sababu njoo kwa Afande Hamisi. Akaja. Alipokuja kule akaongea na Afande Hamisi, akamwambia mimi sio maamuzi. Naomba nikupeleke Kigamboni kwa OCD. Kule akamchukua na mimi niko nikiwepo. Akaongea sababu aliyoongea. OCD akasema mimi sio mwisho, kuna mkuu wa wilaya ambao ni mkubwa wetu, inabidi afikie kule. Ndio leo tumefika hapa. Kwa kifupi mimi nashukuru mwanangu alivyoamua maamuzi yake. Yeah.
Jina naitwa Mrakibu wa Polisi Tobias Simeo Walelo, OCD wilaya ya Kigamboni. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kufuatia operesheni tunazoendelea nazo, niombe tulai kwa wananchi wote wa wilaya ya Kigamboni kuendelea kutupa ushirikiano, viongozi wenye viti wa serikali za mitaa, watendaji na viongozi wengine wote kuhakikisha kwamba wanatupa taarifa za hawa wahalifu walipo na sisi tuweze kuwafikia wakati wowote ule. Operesheni hizi hazina wakati maalum, ni kuanzia asubuhi mpaka kuna kucha. Tunawasaka popote walipo. Tunashukuru kwa wale ambao wameanza kujisalimisha, na wakijisalimisha kwa mkuu wetu wa wilaya, huyu ndo amri jeshi mkuu wetu katika himaya hii. Hapo hatuna namna, tutapokea maelekezo kulingana na kile ambacho kitampendeza mkuu wa wilaya. Nawashukuruni sana.
Ninachotaka kusema kuanzia sasa wajisalimishe wenyewe. Tungependa ndani ya siku 14 kuanzia tarehe ya leo, kila kijana ambaye anajua anashughulika na masuala ya kihalifu ajisalimishe. Na wapo vijana wengine wanafanya kazi za bodaboda, wengine ni masaidia fundi, lakini mbali na kazi hiyo anafanya shughuli za uhalifu. Wote tunayo majina yao. Kwa hiyo nimeona kuliko kutoa orodha hii wakashughulikiwa, basi ndani ya siku 14 kuanzia tarehe ya leo wajisalimishe kupitia kwenye vituo vyetu vya polisi vya kata, kwa OCD wa wilaya ya Kigamboni na kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Tuna jeshi la zimamoto, uhamiaji, mshauri wa mgambo, mkuu wa usalama wa taifa wa wilaya na vyombo vingine vyote vya usalama ndani ya wilaya, wakajisalimishe, na kwa mkuu wa wilaya vile vile waje wajisalimishe, kwa sababu baada ya siku 14 tunaujua mtandao wote wa ndani na nje ya wilaya yetu na tutawakamata popote walipo. Wewe umefanya kazi nzuri sana. Umejitahidi sana kuwarudisha vijana. Mama, naona sasa urafiki na Afande Hamisi umerudi.
Kakaangu. Tunamlea tuseme.
Huyu jamaa ndio Afande Hamisi wa Kigamboni. Sawa jamani?